Lakini Yanga walihitaji mtu zaidi ya Ahmad Ally. Kwa hiyo wamekwenda kudondoka kwa Patrick Mabedi. Binafsi mimi ukiniuliza Patrick Mabedi kwa maana ya CV kati yake yeye na Yanga nani alimuhitaji mwenzake, nitakwambia Mabedi alihitaji Yanga kuliko ambavyo Yanga ilimuhitaji. Kwa sababu okay, wamezungumza wenzangu kwamba alikuwa anacheza kama defender, ana jina kubwa pale Kaizer Chiefs. Lakini tumtazame CV yake kama kocha. Amepita Platinum All Stars
Kama kocha mkuu.
kama kocha mkuu na alifanikisha timu yake yani tunasema ilimaliza msimu ikiwa nafasi ya 9, si ndio?
Ndio.
And then amepita Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs amekuwa kama kocha msaidizi na baadaye amekuwa kama caretaker baada ya kocha mkuu kufanyaje? Kufukuzwa. And then amekwenda Black Leopards na pale naweza nikasema alimaliza miezi miwili tu na mwenzake Asocio wakafukuzwa. Yani kwa sababu aliajiriwa 2019 mwezi wa 7, wakafukuzwa mwezi wa 9, yani baada ya miezi miwili wakafukuzwa wote wawili. And then ametoka hapo, huko nyuma amewahi kuwa kocha msaidizi wa Malawi, amewahi kuwa caretaker. Sasa Malawi akamrudisha tena kama kocha wa muda baada ya kocha mkuu kuwa amefanyaje? Amefukuzwa. Kilichotokea ni kwamba kwenye tunazungumza mechi za awali walizocheza kama caretaker alizofundisha, alishinda mechi 3, akasare mechi 2, akapoteza mechi 2. Kwa hiyo chama cha soka cha Malawi kikafurahishwa na performance aliyokuwa ameiweka kama kocha, kikamwajiri kuwa kocha mkuu. Sasa kilichokuja kutokea ni nini? Baada ya kuajiriwa kama kocha mkuu, kwenye mechi 11 bwana Mabedi alifungwa mechi 8. Umeona?
Kwenye mechi 11 Mabedi Mtumbadi kapigwa mechi 8.
Mechi 12 zile.
Akapigwa mechi 8, na kibaya zaidi ni kwamba alipoteza mechi 5 mfululizo.
Okay.
Na alishinda mechi moja.
Na mechi ya mwisho mechi moja ya mwisho ilikuwa ni dhidi ya Senegal. Alifungwa na timu ikafail ku qualify kwenye CAF, tunazungumza ni CAF inaitwaje hii?
Confederation Cup au AFCON ya.
No, AFCON. Kwenye AFCON. Baada ya pale mwezi Oktoba mwaka 2014 chama cha soka cha Malawi kikamnyoa. Kwa hiyo tukiangalia kutoka mwezi Oktoba 2024 kuja sasa hivi ni Oktoba 2025, kuna kipindi cha mwaka mzima bwana Mabedi hakuwa na kazi.
Mwaka mzima hapa.
Yani tuseme kama kocha hakuwa na kazi ya ukocha. Kwa hiyo ina maana mtu ambaye amekaa mwaka hatujui alikuwa anafanya nini. Inawezekana alikuwa anaongeza mbinu zake, anasoma zaidi ili kuja kuwa bora zaidi. Kwa hiyo I'm sure enough Yanga walipogonga hodi kwamba we need you, hakuna namna ambavyo angeweza kuangalia nyuma, kwa sababu Yanga ni timu kubwa. Huko kote alikopita maybe unaweza ukaitaja Kaizer Chiefs, lakini alikuwa caretaker, alikuwa assistant coach. So Yanga walivyogonga kwa sasa, yani inawezekana kuangalia nyuma.
Kwa profile yake yeye na Folz, nani angalau ana mafanikio kwenye level ya ufundishaji?
Binafsi mimi sioni kama wote wana mafanikio, kwa sababu hapo ukinitajia wote wawili hakuna serial winner. Yani nani ameshinda?
Ni makocha ya kawaida yani kiukweli.
Yani ni makocha ambao wote bado wanatafuta sehemu ya kwenda kushinda na kutengeneza CV, na sio kitu kibaya, kwa sababu ogopa sana mtu ambaye ana njaa, bwana Juma.
Yaani wanajitafuta.
Yani inawezekana Juma wewe ulivyokuwa unafanya kazi miaka 7 iliyopita ukiwa hauna kitu na leo inawezekana ni watu wawili tofauti. Inawezekana Juma miaka 7 iliyopita alikuwa anakesha, anasoma, anatafuta vitu, lakini sasa hivi inawezekana Juma hayo ambaye amepata 200 300 analala saa 2 au yuko busy na simu mpaka saa 7 usiku. Ina depend. Unajua kuna ile tabia kwamba mtu akipata huwa anafanyaje, anaridhika. Kwa hiyo mara nyingi sana ogopa mtu ambaye ana njaa kwamba anatafuta sasa kutengeneza CV yake ishibe. Kwa mara nyingi sana watu wao wanaangalia hicho. Kwa hiyo Yanga wamegambo, wamekwenda kumchukua kuja kuwa kuwa assistant coach, kuwa kocha msaidizi wa Romain Folz. Sasa tuangalie majukumu ya kocha msaidizi kwenye timu. Kwa sababu mtu anaweza akasema ni msaidizi, ni msaidizi, anafanya nini kwenye timu?
Anasaidia.
Anasaidia, na hawa ni watu muhimu sana. Ndio maana Pep Guardiola amekuwa anaangalia sana wasaidizi wake, kwa sababu anaamini hawa ni watu muhimu sana. Kwanza kocha msaidizi anahusika zaidi kwenye training ground, kwa train wachezaji, lakini pia improvement ya tunasema performance za wachezaji.
Mimi leo yani huwezi kuniambia kwamba Musa Bala Conte ni mchezaji mbovu. Yani huwezi kuniambia kuwa ni mchezaji mbovu nikakuelewa. Haiwezekani.
Maana yake ni kwamba makocha wasaidizi waliokuwa chini ya Romain Folz wameshindwa kuwatengeneza wachezaji hawa kuwa bora.
Lakini of course, yani mchezaji ni kama mtoto Richi. Yani kuna mchezaji ambaye anahitaji motivation, kuna mchezaji ambaye anahitaji maelekezo, kuna mchezaji mwingine anahitaji kufokewa ili aweze kufanya vizuri. Kwa hiyo chini ya Romain Folz wachezaji wengi wa Yanga viwango vyao vimekuwa vina drop week in week out. Kwa hiyo ukiwa na kocha msaidizi ambaye anajua nini cha kufanya, anamsaidia kocha mkuu kuweza kuimprove performance za wachezaji
Lakini pia kuna wachezaji ambao wameibuka na kufanya vizuri kwenye chini ya Romain Folz.
somehow, lakini of course tunazungumzia our big fish, yani Musa Bala Conte mpaka sasa hivi, yani hata ikuwa nani huyu Kouma mwenyewe, of course bado sijaona kuna kazi kubwa ambayo chini inabidi ifanyike kuweza kuimprove.
Sio kwamba baadhi ya wachezaji, samahani kidogo, sio kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao sisi wenyewe ndo tuliwapa hiyo hype kubwa, pengine tuliangalia hivyo, labda kuna mechi chache tu walikuwa wazuri, lakini kiuhalisia wana viwango vya kawaida. Mtu kama Musa Bala Conte, mtu kama Celestine Ecua, Lassine Kouma pengine ndo mchezaji ambaye tuseme ndo anakuwa taratibu, sababu kiumri pia ni mdogo. Sio kwamba sisi ndo tuliwapa level hizo wakati level zao ziko sehemu fulani ambazo sio kubwa.
Of course unajua tunamzungumzia Ecua ambaye ni second top scorer kwenye ligi ya Cote d'Ivoire msimu uliopita. Ni miongoni mwa hao ma MVP ambao walikuwepo msimu uliopita, MVP wa pili wa ligi, MVP wa ASEC Mimosas. Wachezaji ambao wamekuwa wanatoka Cote d'Ivoire always wamekuwa wana performance nzuri. Na mtazame huyu Ecua akienda Chad anawekewa mazingira mazuri ya kuperform, anafunga karibu kila mechi, anafanya vizuri. Kwa nini akija Yanga chini ya Romain Folz anaonekana kuwa takataka? Kwa hiyo muda mwingine unahitaji kuwa na kocha msaidizi ambaye atasaidia kuimprove performance za wachezaji. And then wakati mechi inaendelea, kocha msaidizi anatakiwa kuangalia mchezaji gani anachoka, yani anatakiwa kuangalia fatigue za wachezaji. And then kwenye mabadiliko anakuwa ni mshauri mkuu, anaweza kumwambia kocha mkuu, bana tufanye tactical change, huyu atoke aingie mwingine, you see. Lakini pia kwenye issue za man management, sasa tunatoka nje ya uwanja, jinsi ambavyo watu wanaishi na wachezaji, jinsi ambavyo wanaongea na wachezaji, wanawamanage wachezaji, wanalinda discipline na kila kitu. Kwa hiyo ukija kuangalia kwa kifupi, makocha wasaidizi wana majukumu makubwa sana, lakini ukiangalia kwa picha ya kawaida huyu ni msaidizi, lakini huko nje inawezekana wanafanya kazi kubwa kuliko hata makocha wakuu.
Okay.
Kwa hiyo Romain Folz ameletewa mtu, wote ni wanafunzi. Folz ni mwanafunzi, Mabedi naye ni mwanafunzi.
Sasa kama wote wanafunzi
Sasa hapo tuangalie darasa la ngapi na darasa la ngapi sasa hapo.
Huyu ni darasa la 6, huyu darasa la 7.
Ambaye ni nani? Ni wala saba. Wala saba ni nani?
Wa darasa la 7. Wa darasa la 7 si mtumbadi kidogo. Wote ni wanafunzi. Wanachotakiwa kufanya sasa hivi ni kuwaaminisha kwa watu kwamba wana uwezo wa kuipeleka Yanga kwenye nchi ya ahadi, kwa sababu Yanga ilivyo haioni shida kumfukuza mtu baada ya wiki au mwezi.
Na wote hawana mafanikio. Subiri nani Ashraf.
Umeona?
Wote hawana mafanikio kama ulivyosema, na timu ina mafanikio. Manake wamebebeshwa hapa mzigo mzito juu.
Oh, ndo maana nakwambiaje, yani lazima tuwe wa kweli. Mafanikio ya Yanga kwa kipindi cha miaka minne tu iliyopita, huo ni mzigo tosha ambao ukibebeshwa wewe unatakiwa kuwa exceptional kuweza kuubeba vizuri. Kwa hiyo walichokifanya viongozi wa Yanga ni kuamini kwenye generation mpya ya wanafunzi na kuwapa kazi. Sasa hao wanafunzi wanatakiwa kuthibitishia umma kwamba wanaweza kubeba hiyo mikoba kuipeleka Yanga kwenye nchi ya ahadi. Lakini kama watashindwa kufanikisha mambo, Yanga waoni shida baada ya wiki mbili unasikia mtu amenyolewa.
No, kabla
Nitakuja kwako Ashraf, nitakuja.
Tutakuja kwa Ashraf. Okay. Itunze hiyo eh?
George Magunga utaongeza.
Kuna kitu nataka niongeze.
Wakati HANS anazungumza swala la namna mwalimu msaidizi, majukumu ya mwalimu msaidizi, nikawa napata mashaka kidogo.
Yeah.
Walimu wengi wasaidizi wanakuwa chini ya makocha wakuu, sio?
Yeah.
Na makocha wa kisasa wanapenda kuja na walimu wasaidizi wa kwao, yani anakuja naye ambaye anaamini kila kitu atafanya yeye, lakini huyu atatekeleza matakwa yake. Huyu ameletwa kocha ambaye kivyovyote inaonekana head coach Folz hajashiriki kwenye kumappoint kwamba namtaka Mabadi.
Kwa nini unasema hivyo?
Asi tunaona kwa sababu hapo kwa maelezo ambayo mnasema kwamba kwenye uongozi watu walipropose kocha fulani, unaona?
Pasipo kumshirikisha kocha mkuu.
Na tunaona hata huyu kocha anayeondoka Folz ndo alikuja naye, yani Folz alikuja na package yake, unaona? Na wakati huo Folz anatajwa anataka kuondoka.
Kwa hiyo wakati klabu inatafuta kocha wa Mauritania, sasa hivi Wa Madagascar, sasa hivi tena wa Malawi.
Alikuwa Madagascar.
Kwa hiyo hapa inatupa picha kwamba kwa asilimia kubwa viongozi wameamua kumleta coach huyu mwingine. Hebu tusaidie mawazo yako, namna ambavyo kazi itafanyika hapa kati ya makocha wawili ambao aidha kila mmoja anaamini kwenye mpira wake. HANS amesema kocha msaidizi kazi yake ni kwanza kuona wachezaji, kuwa improve, kufanyaje, lakini huyu head coach naye ana kile anachokiamini. Huoni Yanga wanaweza kujikuta kwamba sasa ndo mambo yanaanza kuvurugika, tukaanza kuona vitu vya tofauti, kwa sababu kila mtu anaamini kwenye anachokiamini na ni watu wawili tofauti?
Mimi sitaki kuamini kwamba viongozi wa Yanga wanatafuta matatizo kwenye timu yao. Unapoenda kumchukua kocha mwenye CV, siwezi kusema kubwa sana, lakini mwenye CV kubwa na kocha mzoefu kama Patrick Mabedi, unamleta ndani ya timu na unajua anakuja kufanya kazi na kocha ambaye tayari amemzidi experience, tayari amemzidi kwa maana amepita kwenye vilabu mbalimbali kama msaidizi, lakini pia amepita kwenye timu ya taifa Malawi. Hiyo ni CV ambayo inajitosheleza.